Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Leo tuna furaha kubwa sisi kama Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma kwa kutia saini mkataba wa kuanza ujenzi wa ofisi ya serikali katika mji wa serikali kule Ihumwa. Na ndoto yetu au ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuhamia Dodoma inaendelea kutimia kwa sababu ujenzi wa ofisi za wizara katika makao au mji wa serikali ni hatua muhimu katika kukamilisha ndoto hiyo ya serikali kuhamia Dodoma. Na sisi kama Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma leo tunatia saini na Wakala wa Majengo ya Serikali TBA ili waweze kuanza ujenzi huo rasmi wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma pale katika mji wa serikali. Asanteni.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa sana pia viongozi waandamizi wa Wizara ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma, wafanyakazi wenzangu kutoka Wakala wa Majengo, mkuu, mimi leo nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu hii ni ishara ya kwamba serikali bado inaendelea kuiamini TBA mbali na maneno mengi yanayotokea mitaani. Lakini nikuhakikishie kwamba sisi kama wakala tumejipanga na tutafanya kazi hii kwa weledi wetu wote. Na bahati nzuri ni kwamba katika mpango mkakati wetu wa kuwezesha serikali kuhamia hapa Dodoma, tumejitahidi kuweka vitendea kazi vyote kwa hapa. Tuna upande wa batching plant ambayo nadhani sisi ndio wa kwanza tuko hapa na ambayo inakamilika wiki hii Jumamosi. Wenzetu wa Turuki ndio wamekuja kwa sababu ndio walisupply, wanakamilisha kufix. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kutoa cubic mita 60 kwa muda wa saa moja katika kuchanganya zege. Kwa hiyo hilo ni zege lenye uhakika, sio tena la kuchanganya kwa mkono. Lakini mheshimiwa, nikwambie kwamba pia tulishahamisha kikosi cha ujenzi, kwa hiyo wataalamu wengi tumewa station hapa. Kwa hiyo swala la kusema labda tuna miradi mingi na nini, kwa sababu sasa unanisaidia kuwatumia vizuri hawa wataalamu, kwa sababu mtaalamu mmoja hawezi kuwa anafanya kama mradi kamoja, haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi inabidi, yani nikushukuru sana kwa sababu hawa wataalamu watatumika effectively. Lakini kama ambavyo tumeongea ni kwamba sisi hatuna any implied objective kwenye hili. Kazi yetu sisi ni kurecover cost, sio kuproduce profit. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya kwa ubora wote, kwa sababu sioni sababu kwa nini ni chakachue niibe simenti ili nisaidie nini. Wengineo wanaweza akawa kwa sababu wanataka faida kubwa, lakini sisi kama wakala hatuwezi kuhitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mara nyingine nikushukuru sana, na naomba nichukue fursa hii na pia kuwataka wengine ambao wako tayari kuitumia TBA. Sisi tuko tayari wakati wote.